Wananchi wilayani Serengeti mkoani Mara wameulalamikia uongozi wa pori la akiba la Ikorongo na Grumeti kwa kushindwa kuwadhibiti wanyama wakali kama simba na tembo wanaovamia makazi ya watu na hivyo kushambulia mifugo pamoja na mazao ya wananchi eneo hilo. Mpaka sasa zaidi ya ng'ombe 100 wamekwisha liwa na simba katika pori hilo, hali inayoongeza hofu ya kumalizika mifugo yao pamoja na kuhatarisha maisha yao. Ahmad Nandonde anaarifu kutoka Mara.
Wakiongea kwa masikitiko makubwa, baadhi ya wananchi waliokumbwa na kadhia hiyo wamesema kwamba kwa kipindi kirefu sasa uongozi wa pori hilo umekuwa ukishindwa kuwaondoa wanyama hao, huku wakisema kuwa wenye mamlaka kushughulikia suala hilo ni halmashauri ya Serengeti.
Inatuumiza Watanzania na wana Serengeti. Mimi na kesi kwamba ng'ombe wangu wamekamatwa na mtu yeyote hakufika. Ndio maana leo nimewapigia simu kwa kuwaambia nimeua simba, ndio maana wakawahi wakikorongwa. Ukienda kumpigia manager anakuambia kwamba nyinyi mna halmashauri ndio inatakiwa mfanye nao kazi. Lakini wakati alikuwepo manager aliyoondoka, tulikuwa tunampa taarifa anakuja.
Barabara hii ni ya watu waendao kwa miguu na baiskeli na usafiri mwingine. Sasa hili tatizo hatuoni ni hatari zaidi.
Naye mbunge wa Serengeti Mheshimiwa Marwa Rioba akaomba wananchi pamoja na uongozi wa pori hilo kukaa meza ya pamoja ili kujadili swala hilo.
Mfano tuna Ikorongo, tuna Grumeti, tuna Senapa, tuna nani na kadhalika. Tukikaa pamoja, naamini tukiongea, kila mmoja akafanya wajibu wake, mimi naamini tunaweza kuwadhibiti hawa.
Ni hatua zipi zimekwisha chukuliwa na uongozi wa pori la Ikorongo ili kuhakikisha wanyama hao wanaondolewa katika eneo hilo?
Tunahudhuria kwenye matukio mengi ambayo yanatokea sehemu mbalimbali na tuna respond na tunatoa ushirikiano pale inapowezekana. Tuna shortage ya resources kama ambavyo inajulikana. Hatuwezi tukawa maeneo yote kwa wakati wote ambao mtu anakuwa na shida moja kwa moja. Sababu unasema kwamba umesema umeua simba ndio maana tumekuja. Sio kweli. Ungepiga simu ukaeleza tatizo lilokukuta, sisi tungekuja.
Nikiripoti kutoka Serengeti mkoani Mara, Ahmad Nandonde, Channel 10.